On the corner.
Bwana, leo tuko kipande cha Mwananyamala na tumekutana na wakurungwa wenyewe. Bwana, mambo vipi?
Fresh fresh.
Safi.
Poa poa babu.
Bwana, this time kuna ugonjwa wa corona. Wewe kwa upande wako huwa unajikinga vipi na huwa unachukua tahadhari vipi? Na kwa upande mwingine pia una walindaji washikaji ambao wanakuzunguka karibu ili kujikinga na ugonjwa wa corona.
Bwana, kwanza nawasikiza sana wataalamu watushauri vipi kuhusiana na ugonjwa huu, na kwa sababu ni ugonjwa ambao sasa hivi unasumbua dunia nzima. Kwa hiyo tumechukua tahadhari za kutosha, ikiwepo kutumia baadhi ya madawa kwa ajili ya kujikinga. Mtu anapokuja anapokula ni vote lama kuna na nini, na kutumia vile kinga kwa ajili ya vitu kama
Kuna umenoga mwanangu juu mpaka chini kwanza eh?
pigwa jeje.
Mapigo ya jeje.
Yeah.
On the corner.
Pigwa jeje.
Mapigo ya jeje.
Yeah. Naam.
Lakini pia kuna issue fulani ya Juma Jux pamoja na Vanessa. Tunafahamu kwamba walikuwa katika mahusiano ya kimapenzi hivi wameachana. Wewe unahisi kati yao ni nani ambaye sasa hivi anateseka sana?
Jux ni mwezi wangu, lakini Jux ndo ateseka kwa sababu alimzimia sana demu.
Kwa nini?
Yeah.
Fahamu vipi Jux na Vanessa?
Sio siri, namfuatia sana kazi zake jamaa, yani kibongo bongo. Sidhani kama kuna mtu anamweza mtu mzima Jux yani.
Kingine ambacho cha zaidi sana unakipenda kutoka kwake au kwao Jux pamoja na Vanessa Mdee?
Kwa upande wa Jux nadhani style yake ya maisha yani. Alafu ni mtu mmoja ukweli, vitu vyake vimenyoka yani. Kwa kifupi namuelewa kihivyo.
Kwa Jux anateseka sana.
Kwa sasa hivi kutana na penzi hilo anateseka, anaumia sana yani.
Vanessa ana enjoy.
Vanessa anaenjoy. Vanessa anaenjoy.
Kingine kikubwa ambacho unakijua kutoka kwa Vanessa Mdee?
Si sana, sema tu labda dada mmoja naye msimamo mikali, ni mtu anajielewa kifupi. Anaelewa anachokifanya. Yeah.
Naona kofia yako washikaji wanataka wakuone kofia yako kidogo yani hapa. Ah, unabonge pa hatari.
Yeah.
Hebu tuambie kwanza buti umechukua shilingi ngapi kwanza?
Dola 2 pale USA.
$2.
Dola 2.
Sasa shilingi ngapi?
Kama milioni 1 ya kibongo. Yes.
Vest hili
Babu hili ndio songea. Yaani hapa kifupi mishahara miezi 5 ya kibongo wa Kitanzania.
na suruali truck.
Hiyo usiseme babu. Hapa kama milioni 6 fulani hivi.
Unafanya shughuli gani hapa Mwananyamala?
Kibongo bongo hizi sio jua Mission Town mwanangu. Mission Town babu.
Mishi gani hizo Mission Town?
Sasa jua tena.
Unamfuatilia Harmonize?
Si sana, si kivile sababu tu bisho sana mtu simkubali kivile.
Haukubali Harmonize kabisa.
Bisho mno. Alafu atutenga wana. Sasa ndo tunawalea watoto. Sema atutenga sio.
Neno moja kutoka kwake.
Tukumbuke wana. Sisi ndo tunawabeba, sisi ndo tunawajenga wale. Semaje jua hicho kitu. Yeah.
Mwanangu mambo vipi?
Good good kabisa.
Poa sana, najua kwa hapa bwana. Bwana mshikaji leo ametoa comment zake kwanza juu mpaka chini, amekula kama mahela fulani mengi mengi sana, madala mengi sana.
Ndio.
Unajikinga vipi na corona kwanza mwanangu this time?
Kiukweli tunajikinga kutokana na tulivyoelekezwa kwamba tusikae kwenye mikusanyiko. Yani vitu kama hivyo, yani ukae tu katika mazingira ambayo sio hatarishi kwa ule ugonjwa wa corona. Lakini mimi kidogo ambacho nataka niseme hapo, ujue kuna watu wengine sio vizuri wanavyoongea mtaani. Kuna mtu anakuambia oh, sijui wazungu acha afe sijui nini. Sio kauli za kuongea kwa wakati huu. Usiongee lolote baya kuhusiana na ugonjwa. Muombe Mungu tu kwamba Mungu wetu tuepushe na hili janga, sababu wewe ndio kimbilio letu. Hakuna wa kumnyoshea kidole wala wa kumlaumu wala wa kusema huyu anastahili. Kwa hiyo cha msingi wote tukae tu katika mazingira ambayo tunaelekezwa na wataalamu namna ya kujikinga na nini, na zaidi sana tumuombe Mungu zaidi, yeye ndiye anaweza kila kitu. Yeah.
Sasa mwanangu kaniambia kwamba bwana Jux kafeli sana.
Mimi kwa wale nachoweza kusema, sababu mimi actually niwe wazi, mimi na muziki wa kidunia nilikuwa na ufili zamani, lakini saizi nafili sana gospel. Ila nawasikia habari zao, wameachana na nini.
Pale nani anateseka sana?
Kwa hiyo mimi siwezi kujua, ujue katika mapenzi ya watu sawa ya, ila ninachojua katika penzi la watu wawili, kila mtu ana siri yake moyoni na hujui kwa nini wameachana.
Unafuatilia sana?
Inawezekana pale wameachana, kuna mwingine labda kaona kuna mtu ni bora zaidi ya yule mwenzie, au sio? Kwa hiyo huyo sidhani kama anateseka, au sio? Kwa hiyo inawezekana kuna mtu aliyeachwa pale, mimi na wewe hatujui, au sio? Kwa hiyo kuna wenyewe wanajua siri yao, au sio? Kwa hiyo anayeteseka yeye anajijua kabisa mimi nateseka. Kwa hiyo katika hilo siwezi kujua nani anateseka kichwa.
Upo katikati.
Nipo central.
Asante mwanangu. Tumalizie na mwanangu hapa kwanza.
Naam.
Unalipi la kuambia Tanzania sasa hivi?
Kwa kweli mwaka kwanza
Mwanangu umepoa sana hapo, je, mtu akiangalia kwa mara ya kwanza anajua labda msanii fulani hivi.
da sema mimi hapana siimba, ila na utundu kwenye mambo uimbaji.
Usha kuimba?
Mimi balia, unajua balia tunakuta vitu vingi sana. Ya.
Mabalia beach boy sana huko.
Ya, kwa kidogo tuna vitu vingi. Uimba naimba, nachana vesa.
Hebu tupe kidogo ya historia yako ya ubalia ambacho ushakutana nacho sana huwezi ukakisahau tokea ulipoanza kazi yako ya ubaharia.
Bwana.
Maiti ambayo ina kichwa, mdomo wala chochote yani. Yaani kitu tunakiona tu kitu lakini ni maiti yani.
Kana nacho baharini. Kwaje kwaje?
Tukawa tunasema ni kitu kimetia nanga. Pembeni unaona maiti za ajabu. Yaani ile kimeliwa, imefanyia ni maiti fulani inatisha. Yaani si ya kawaida yani. Unajua mbalini kuna vitu vingi sana vya ajabu. Na ndio maana maji yale kwa wanaoelewa wasema ni dawa kwa sababu na kila ina uchafu yani. Umeona eh? Kwa vitu kama hivyo yani.
Mabaharia kwa nini huwa wana macho sana mekundu yani? Kuona baharia macho mekundu mengi yani jekundu limetota kabisa lile.
Unajua bahari ni mtu wa kuaswa babu. Maisha yake yote yani ni mtu wa kuaswa wakati wote yani. Kwa muda wote afu ni mtu anaishi kwa machungu miaka karibu yote yani.
Watu wa majini sana.
Baharia hajawahi kupumua unajua.
Wewe upumui kabisa hapo.
Mimi sipumui.
Ehe. Kwa mwanangu upumui kabisa hapo.
Tutapumua siku tukiingia.
Acha.
Yaani maisha mengine baada ya haya.
Okay.
Ya.
Mwanangu umetisha sana. Sema thanks for your time mwanangu, mimi kuacha na Mr.
Nashukuru. Baba asante sana.
pamoja sana.
Tukiana au vipi sasa tutatikia kila la katika kazi zenu yani. Mtukumbuke tuko mitaani ende.
Kubali mwanangu.
Yes.
Hebu tupe kidogo freestyle.
Jina langu naitwa Master Lee, mdogo wangu anaitwa Lugano Gwakisa.
Hatari.
Yes.
Master Lee, hiyo master unajua ina state kwa vitu vingi sana.
Naam.
Master imekaa vipi hapo?
Mimi bwana kuna mchezo nashiriki, si sana, sina uzoefu sana. Kuna mchezo mmoja nimeucheza. Kondo kidogo nimefika sehemu fulani ndio maana wakaniita hivyo. Lakini wananiita master kwa maana kwamba si kwamba labda najua sana ile fani, kwa maana mchezo kwa pia na ila na vitu vingi yani.
Piga piga tai chi nini?
Hata unapokuwa na vitu vingi tayari unaweza ukawa na sifa kuitwa master ya. Yeah.
Hebu tumalizie na hiki hapa. Kuna changamoto gani ambayo huwa inakuzingua sana katika maisha ya kawaida ambayo unakutana nayo unasema da hii?
Polisi wa Kibongo.
Wanasemaje?
Mpaka kesho mimi siku ya kwanza kuona na Magufuli namletea askari ambao ni majambazi sugu.
On the corner.
Shirikiana na wahalifu mimi namletea. Hivi tu hivi unaona hivi. Yuko na mwanangu. Tuenda kukaa sehemu baada ya dakika mbili tatu tumeingia, mmekaa hapa mnafanya nini?
Maskani.
Tunapata nao tabu. Tena kama vipi humu ajaribu kufuatia vituo vidogo vidogo, hamna chochote kinachofanyika. Yaani hamna kinachofanyika. Yaani tuna mambo mengi ya kuongea na Mheshimiwa Rais, endapo labda atatumia hata mtu hata yeye mwenyewe hivi ambao tutamwelekeza, na asipoangalia ili jeshi la polisi litamnyima kula nyingi sana. Sababu haiwezekani wananchi huko mtaani kama humu wanangu unakuja unavamia vamia watu humu mmekaa vibarazani mnakuta mambo gani hapa? Umeona kwa mfano kama hapa eh? Anaweza kaja watu tumekaa labda usiku. Umetoka huko, oh mnakaa mnafanya nini? Basi huko kibarazani tunapumzika. Ah, mtakuwa mnavuta bangi. Funga mashati. Mnafika mbele tueni 50 50 wanawaachia. Sasa mbona hizo kesi wapeleke mahakamani? Hii kwa ni mradi yani bangi sasa mmeegeza mradi kwao, yes. Kwa ni vitu ambavyo tunataka tuongee na waheshimiwa yani. Ya.
Master ni mtu ambaye kidogo anafuatilia sana muziki, sio? Chidi Benz unamfahamu sana. Unalipi la kumwambia Chidi Benz mwanetu?
Basi
Fahamu kwamba alikuwa katika majanga fulani hivi, sasa hivi amekaa vizuri na back in the days alikuwa tunamfahamu, au wewe unalipi la kumwambia kwa kama Master Lee mwenyewe kutoka Mwananyamala?
yule atuliza akili. Bado ana uwezo wa kufanya vizuri zaidi ya pale. Akituliza tu akili. Umeona? Ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa zaidi. Kwa sababu kichwa kile. Ya, afu mkongwe fulani. Ya, yuko vizuri. Yep.
Asante mwanangu.
Swali lingine labda la mwisho unaweza kaniuliza.
Hebu tuge kidogo freestyle Master Lee, chochote ambacho anakikumbuka katika maisha yake.
Samina mwanangu. Mpigie Samina ile Samina ile ulimba Samina.
Niseme tu kitu kimoja, labda mimi kwa kuwakilisha freestyle, sababu freestyle inaweza ikawa yoyote.
Njoo mwanangu, njoo na Master Lee hapa.
Ehe, mimi niseme nitaka tu, naomba tu nifanye freestyle ya kumsifu Mungu, sababu Mungu wetu ni kila kitu.
Njoo na Master Lee karibu. Kaa chini, Shika mic. Shika mic, Tuanze zetu mwanangu.
Ewe ndiwe Mungu wa ajabu, ewe ndiwe mfalme wa ajabu, matendo yako makuu hayanaga hesabu, maswali yetu yote unayo majibu. Ewe ndiwe Baba wa ajabu.
Tisha sana mwanangu, tisha sana. Oh, tuko Mwananyamala hapa, niko na Master Lee. Bwana akatoa comedy zake kuhusiana na kitu ambacho kina trend sasa hivi kuhusiana na ugonjwa wa corona, lakini pia ni nani ambaye anateseka sana kati ya Vanessa Mdee pamoja na Jux, na tunafahamu kwamba wameachana. Mwanangu umetisha sana.
Yeah.
Freestyle fulani ya kizazi sana. Bwana Blaze, thank you time mwana.
Asante sana. Nashukuru.
Poa. Fresh mwanangu.
Yes, okay.
Buti fulani la jeje hivi.
Ona.
Hatari hili mwanangu. Master Lee.
On the corner.